Na timu zikiwa ndivyo ambavyo zinaingia uwanjani hivyo kutokea katika vyumba vile, vijana wa kocha Amri Said Mbao, lakini pia vijana wa mwalimu Patrick Aussems wa Simba Sports Club wakiwa wanaingia uwanjani kwa ajili ya kuanza mtanange huu ambao utakuwa unapigwa hapa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Naam, timu zikiwa ndio zimeingia uwanjani tayari kabisa kwa ajili ya kutimiza tu zile itifaki kadhaa wa kadhaa, mchezo ambao leo unapewa heshima yake na mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella. Leo atakuwa ndio mgeni rasmi wa mtanange huu. Hicho ni kikosi cha Mbao Sports Club: Hashim Musa, Vincent Filipo, Amos Charles, David Mwasa, Peter Mwangosi, Hussein Selemani, Said Hamis, Ali Musa, Abubakar Mfaume na Atanasi Pastori ambaye leo anacheza dhidi ya wajiri wake wa zamani Simba Sports Club, sambamba na Rajesh Kotecha ambaye kwa mara ya kwanza anaanza katika ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kukosekana katika michezo iliyotangulia. Leo kocha Amri Said ameamua kumwanzisha katika nafasi ya ushambuliaji sambamba na Atanas Pastori. Wakati wenyewe Simba Sports Club hawana mabadiliko makubwa sana kama nilivyokuambia. Aishi Manula bado ameendelea kusalia katika milingoti mitatu, Shomari Kapombe, Pascal Wawa, Erasto Nyoni, Mohamed Hussein leo akianza kushoto, pia Chiza Clatous Chama leo ameanza sambamba na Jonas Mkude na Emmanuel Okwi anacheza upande wa kushoto, Mohamed Ibrahim leo na John Bocco wao ndio wanacheza katika nafasi ya ushambuliaji wakiwa wako hivyo wana Simba Sports Club. Jonesia Rukia leo ndo atakuwa mwamuzi wakati akisimamia sheria 17 sambamba na Martin Mwaliaji pamoja na Makame Mdogo wakiwa ni waamuzi wa pembeni. Dhamana ya kusimamia sheria 17 iko juu yao leo hii katika mchezo huu kubwa kabisa. Simba Sports Club wakaribishwa na Mbao Football Club. Naam, kipenga kinapulizwa na mwamuzi Jonesia Rukia kwa ajili ya kuweza kuanza rasmi kwa mtanange huu ligi kuu soka Tanzania bara, Mbao Football Club dhidi ya Simba Sports Club, uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Anaanza na Pascal Wawa, anajaribu kumwekea sasa Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi anajaribu kuingia na weka mpira moja ndani kule, Shiza Kichuya Barana Hada Shiza kwenda na kutoa mpira ule nje, Vincent Filipo anakuwa ni kona. Benchi la ufundi la Simba Sports Club bado anasubiri aruhusiwe kuweza kupiga. Weka kona moja ndani kule, Kapombe gongwa kichwa inaokolewa. Kude haya anajaribu kuingia na anafanikiwa kuweza kuingia mpira moja ndani kule sasa. Kaa vizuri na kuweza kuondosha Ali Musa. Alifanikiwa kuingia Shomari Kapombe na akajaribu kuweza kutenga mpira ule kupiga V-pass defense line na kurusha sasa kuelekezwa katika lango la Mbao Football Club. Mohamed Hussein Zimbwe Junior ilikuwa kama jalo ndani, Mohamed Hussein gongo kichwa. Ni hatari sana, ni mipira ambayo inakwenda kutua katika kichwa cha John Raphael Bocco.
Unapokuwa na fullbacks kama Mohamed Hussein, ni wakati wowote unatarajia kutakuwa na shambulizi kutoka pembeni.
Ametoka kushoto na amekuja katikati. Shiza Kichuya ametengewa mpira ule, anakaa vizuri kwa mara nyingine tena. David Mwasa kutoa mpira ule nje. Ni kona ya tatu ya mchezo na ni kona ya tatu kwa Simba Sports Club. Anaweka tena ndani kule, gongwa kichwa inaokolewa na Peter Mwangosi. Anapambana Atanas Pastori, wanafanikiwa kuondoka. Hussein Selemani jaribu kutengwa, lakini kibendera kiko juu tayari kuashiria kwamba ni offside.
Ukiangalia kadhalika kwa Simba pia uwepo Emmanuel Okwi, uwepo wa Bocco ni wachezaji ambao pia wana kaliba hizo hizo. Ndio maana hiki kinachotokea, angalia namna Rajesh alipoonyesha kwamba weka niende.
Yuko sawa, jaribu kutenga mpira sasa kwa Rajesh Kotecha. Kotecha na Erasto Nyoni. Kotecha weka mpira moja ndani kule, gongwa kichwa Pascal Wawa. Filipo anajaribu kwenda, Filipo anafanikiwa, anajaribu mpira moja ndani kule, sasa gongwa kichwa, unaopita wote mpira ule.
Amos Charles jaza tena Majalo ndani kule. Amos Charles ruka acrobatic lakini anaukosa. Wanaondoka sasa Kotecha, Abubakar Mfaume, Hussein Selemani. Selemani kaa vyema Aishi Salum Manula. Bado Amos Charles weka tena Majalo ndani kule. Gonga kichwa Hussein Zimbwe Junior.
Mipira hasa anapopata nafasi ya kupiga, angalia namna alivyotafuta.
Weka tena Majalo ndani kule. Kaa tena na weka tena kule Atanas Pastor. Aishi Salum Manula.
Timu zote zimejitahidi kucheza kwa nafasi yake. Angalia Simba namna wanavyotafuta nafasi, angalia Mbao wanavyotafuta nafasi, na huenda kama nilivyozungumza mwanzoni, maamuzi ya kuamua nani anaibuka bingwa huenda yakatoka pembeni.
Amos Charles weka mpira moja mbele kule sasa Atanasi Pastor anaamua kuingia kwa kasi. Atanasi Pastor. Atanasi! Kaa vizuri Aishi Salum Manula.
Pastory Athanas, moja kati ya wachezaji ambao nilisema mwanzoni wana uwezo wa kukimbia na ana uwezo wa kufanya maamuzi, ndicho kinachotokea.
Haya, Shiza Kichuya. Mohamed Ibrahim Mo. Mohamed Ibrahim! Kaa vizuri mlinda mlango. Alikwenda kufanya uhakiki Hashim Musa. Mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo huo pia wa kuweza kuomba Mungu na kunyoosha msuli. Alitawasal bwana. Lakini akakaa imara Hashim Musa. Ni kona kwa Simba. Anakwenda kuchonga Shiza Ramadhan Kichuya. Inaamua kwanza fupi na Clatous Chama. Kichuya yuko ndani kule sasa. Kaa vizuri kwa mara nyingine tena Hashim Musa. Wekwa mpira mmoja mrefu huku kwenda kucheza kwa kichwa. Haujafika vizuri. Anakwenda chini. Anasemaje Jonas Arukia? Kadi ya manjano inatoka kwa Aishi Manula na Mbao Football Club. Kwa ishara hii Jonas Arukia wanapata mkwaju wa penalty dakika ya 24 ya mchezo.
Ni maamuzi mazuri anafanya Pastori, kwa sababu kama nilivyokuwa nazungumza, mchezaji mwenye mbio ana uwezo wa kujua hapa naweza kuwawini watu. Alikwenda akajua mawili aidha yatokee, na hii imekuwa tafsiri kubwa ambao wachezaji wengi wanapaswa kufahamu. Unapokuwa kwenye eneo la kwenda kufunga, ni eneo ambalo lako kama striker tunatarajia ujitawale, kwa sababu aidha ufunge ama ucheze rafu na iwe tuta.
Said Junior! Ni moto wakao bila jivu wala moshi. CCM Kirumba inanyanyuka. Ukaribisho ambao wanapewa Simba Sports Club CCM Kirumba ndio huu sasa. Dakika ya 26 ya mchezo, majukwaa yakiwa yanafumkwa na furaha. Kucheza, kuimba, kurukaruka ni kote kunamilikiwa na wanambao baada ya kufanikiwa kupata bao la kuongoza kwa mkwaju wa penalty. Said Junior, makosa ya kiulinzi yaliyotumika na Atanasi Pastori akaenda kawini mkwaju wa penalty ambayo ikawekwa bila makosa, licha ya kwenda upande uliotakiwa. Aishi Salum Manula akashindwa kuweza kuzuia mpira ule kuingia kimiani. 1-0 Mbao Football Club wanaongoza CCM Kirumba.
Upigaji mzuri sana mkwaju wa penalty, hasa kwa mchezaji kama Saidi. Obviously mtu midfield yote duniani hawezi kupiga mpira wa kupaisha.
Clatous Chama, Mohamed Ibrahim anageuka vizuri, anawekwa chini. Jonas Aruki anasema ni foul kwa Simba. Alikwenda vizuri na kugeuka Mohamed Ibrahim Mo, na akaja akadhibitiwa na mfungaji wa bao Said Hamis Said, na ikaonekana kwamba ni foul. Haya ni ruhusa tu ya Jonas Aruki, anasubiriwa. Bado amekaa pale pale watu wanne. Okwi! Ubatizo unakwenda nje. Goal kick. Angalia ujanja uliotumika hapo. Akapigwa tobo tu Jonas Mkude. Kumbe ulikuwa una mlengwa wake. Emmanuel Okwi akatokea huko alikotokea na kuja kupiga, lakini Mohamed Ibrahim, Clatous Chama ambaye kama vile ameswitch upande wa kushoto.
Mpira vizuri sasa kwa John Raphael Bocco. Chama tena amepiga kwa Shiza Kichuya. Timing imekuwa si nzuri kidogo kwa Shiza Kichuya kwa mpira ambao ulipenyezwa kwa makini mkubwa sana na Clatous Chota Chama. Anafanikiwa kuwin tena Mohamed Ibrahim, cheza na wajina wake Mohamed Hussein. Shiza Kichuya weka mpira mmoja ndani kule, kaa vizuri David Mwasa kutoa mpira ule nje.
Wenyewe vijana wa Mwanza wanamuita mboga mboga, mmoja kati ya wachezaji ambao huwa anajituma.
Haya, weka tena ndani kule, weka tena Pascal Wawa, gongo tena unatolewa nje. Mpaka hivi sasa ni dhahiri na utakubali kwamba amefanya kazi nzuri sana ya kuweza kudhibiti mashambulizi ambayo amekuwa akielekea langoni mwao, sambamba na mlinda mlango Hashim Musa. Shiza Kichuya na jukumu la kupiga kona. Weka kona moja ndani kule, gongo kichwa na Parazo, weka tena ndani kule. Bado kawa anaondosha Ali Musa. Kusharusha Shomari Kapombe. Amemrushia Emmanuel Okwi katika namna ambayo hawezi kuwa offside na anafanyiwa ndivyo sivyo. Anacheza ndivyo sivyo Amos Charles.
Emmanuel Okwi alijua, angalia mpira ule uliporushwa, hakutaka kufanya action yoyote, akasimama akijua kwamba kwa namna beki wa Mbao anavyokuja lazima kinaweza kikatokea kitu. Matokeo yake ndio hicho kilichotokea. Wakati mwingine ni vema walinzi wakawa makini, hasa kwenye mipira ambayo imekwisha kuwaacha. Matokeo yake ni yale mpira umekuacha, unakwenda kucheza rafu na kutengeneza penalty ambayo haina msingi.
Shiza Kichuya na foul. Kichuya wako tena kwenda nje mpira ule wa Clatous Chama.
Jaribio zuri, Shiza ni mmoja kati ya wapigaji wazuri ambao wanajua wapi pa kupeleka. Kilichokosekana ni umakini kwa Chama. Alikuwa tayari amekwisha kimbia na mpira ule ukampita akiwa kwenye move.
Pombe tena. Kude. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika CCM Kirumba jijini Mwanza, huku shujaa akiwa ni Said Hamis Said Jr ambaye yeye ndio amefanya kipindi hiki kuwa cha tofauti kwa pande hizi mbili baada ya kuandika bao ambalo limeiweka mbele Mbao Football Club kutokana na madhambi ambayo alifanyiwa Athanasi Pastori, nyota zamani wa Simba Sports Club, na Said Hamis Said Jr akatumia nafasi hiyo kuweza kuipa uongozi Mbao Football Club baada ya kuzamisha mkwaju wa penalty wavuni licha ya jitihada za Aishi Salum Manula na kuwaweka juu na juu zaidi vijana wa Mbao katika uwanja wa nyumbani CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Ni half time, Mbao Football Club 1 Simba Sports Club 0. Karibu tena CCM Kirumba katika ngwe ya pili ya mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania bara msimu 2018-19, mchezo unaopigwa katika jiji hili la Mwanza siku hii ya leo, bao ikiwa ni 1-0 ndio matokeo ambayo yalipatikana baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kuweza kumalizika. Said Hamis Said Jr akiwa ndio mfungaji na shujaa wa ngwe ya kwanza baada ya kufanikiwa kuweza kuipa uongozi Mbao Football Club katika kipindi cha kwanza cha mchezo kupitia mkwaju wa penalty baada ya kuwekwa chini kwa Athanasi Pastori.
Au kuna mtu kama Hussein ambaye peke yake anaweza kwa umiliki, kwa uwezekano mkubwa huenda Simba ikaendelea kumiliki.
Kipindi cha pili kinaanza CCM Kirumba jijini Mwanza, Mbao dhidi ya Simba Sports Club, Mbao akiwa anaongoza goli 1-0. Selemani jaribu kuweka mpira mmoja mbele kule kwa Bakari Mfaume, anakaa vizuri Serge Pascal Wawa. Chama cheza na Shiza Kichuya. Kichuya jaribu kumimina ndani huku sasa. Chama amepita pembeni Mohamed Hussein na amewekewa Mohamed Hussein jaribu kuweka mpira mmoja ndani kule, umedonyolewa na Shiza Kichuya na ukaenda juu ya lango. Cross maridhawa sana ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na faida sana hasa wanapopata nafasi za kupiga cross. Utakumbuka
Triple C Clatous Chama, Shiza Kichuya kwenda nje, shuti lake Na ni goal kick.
Shiza nafasi kama ya nne kwa aina hiyo hiyo anaipata.
Cheza na Abubakar Mfaume. Anajaribu kwenda piga mwenyewe. Kaa vizuri Aishi Manula. Kapombe. Unashindwa kufika ule mpira. Athanas Pastory anajaribu kutenga sasa. Said Junior kwenda nje na goal kick. Anafanikiwa kuondoka. Hamed Hussein Zimbwe Junior sasa. Hamed Hussein anajaribu kuingia mwenyewe. Anawekwa chini na Jones Arukia anasema ni foul.
Ilikuwa movement nzuri aliyofanya Mohamed Hussein kwa sababu alijua kwamba eneo lililopo na uwezo wa kwenda.
Pozi simame kwanza kabla ya foul kupigwa. Haya. Anaondoka Chama. Okwi! Cheza Hashim Musa. Na anakuja na vizuri Athanas Pastory anaondoka sasa, pengine huenda wakawa na jibu kishambulizi Mbao kwa mpira moja mbele kule, lakini kwenda nje na utarushwa kuelekezwa katika lango la Mbao Football Club. Tayari amekwisha rusha haraka haraka. Pembeni maridadi huku sasa Shiza Ramadhani Kichuya. Weka Majalo ndani huku Kichuya kaga! Kwenda nje, alitaka kufanya dhahma yake ambayo amezoea kuifanya Meddie Kagere. Leo kwa Majalo na Shiza Kichuya akaenda akadive kuweza kupiga kichwa cha chini chini, lakini akikuweza kumsumbua Hashim Musa. Hamed Hussein anajaribu kwenda kutafuta nafasi. Mohamed Hussein Zimbwe Junior nini anafanya? Jaribu kupenyeza sasa Meddie Kagere kwenda nje.
Utulivu. Medi ameonyesha utulivu. Angalia, aliomba kwenye nafasi tofauti na akamuonyesha Mohamed kwamba niwekee hapa, na matokeo yake ameweza kupata shambulizi ambalo pia bado limezaa kona kuliko ingepigwa ikawa imekwenda nje.
Aliingia sub mchezo uliopita. Emmanuel kuweka mpira moja ndani kule kwa kichwa kwenda nje. Rashid Juma shambulizi lake la kwanza akifanya akitokea bench baada ya kuchukua nafasi ya Shiza Kichuya. Fanya tackling nzuri Ali Musa, wanaondoka sasa vijana ambao pembeni kule Abubakar Mfaume anaghairi, anarudi nyuma, anageuka tena, anapata kona vijana ambao ni kona wako ndani kule Kongo versus Njauki. Okwi ukijaribu kuweka mpira wa kuchopu huku, lakini Aisha kwa makosa tena kule, goal kick. La haula. Meddie Kagere alikwenda kutaka kuadhibu Mbao kutokana na makosa ya kiulinzi ambayo amefanya, lakini mpira aliopiga umekwenda nje.
Kwa muonekano wa mpira ule ulivyopigwa inaonekana kana kwamba Mwasa ameugusa. Labda tazame hii, kwa sababu kwa uelekeo aliyokuwa Meddie Kagere mpira huo usingeweza kwenda kule uliko kwenda.
Anapoteza mpira Said Junior. Mjwahuki cheza na Abubakar Mfaume kwa gula kila kushoto weka moja ndani huku sasa Mjwahuki Pastore, goal kick. Kocha Johannes van der Pluijm pamoja na viongozi kadhaa wa kadhaa akiwemo Jafarid Maganga msemaji wa Azam FC wapo pale pamoja na Alando wakiungana na mashabiki wengine kuja kuangalia mtanange huo wa ligi kuu kandanda Tanzania bara, huku shangwe zikiwa zinaendelea na bendera za Mbao zikiwa zinapeperushwa.
Kwa hali ya mchezo, na hii imekuwa ni tekniki kubwa sana ya magolikipa. Ukiangalia kwa hali ya ushambuliaji, Simba wamekuwa wakipeleka pressure kubwa sana kwa Mbao kuhakikisha wanasawazisha. Njia pekee ya kuweza kufanya mchezo huu cool down ama upoe ni kwa golikipa kuona wacha nikae chini ili tutulize, lakini akiwa na faida mbili: moja kuutuliza mchezo, lakini mbili pia kupoteza wakati.
Haya, Haji Sunday Manara akiwa sambamba na kama raisi Try again Salam Abdallah akiwa anafuatilia mambo yanavyokwenda, ikiwa timu iko nyuma goli 1-0.
Weka mpira moja mbele kule sasa, kaa vizuri Aishi Manula. Benchi la ufundi la Simba Sports Club, mashabiki wa Mbao wakiwa wanaamkwa kwa furaha, nderemo na vifijo kutokana na matokeo ambayo wanayo mpaka hivi sasa, na kwa dakika zile tano ambazo maamuzi ongeza zimeondoka zote, ni busara yake ndio imesalia. Kinasubiriwa kipenga cha Jones Rukia. Kwa mpira moja mbele huku sasa anaondosha David Mwasa. Emmanuel Okwi anakuwa ni mtu wa mwisho kuweza kugusa mpira huu, na sasa anakwenda kupiga David Mwasa. Simba Sports Club wanakubali kipigo cha kwanza ligi kuu kandanda Tanzania bara msimu huu wa 2018-19. Na angalia namna ambavyo Abubakar Mfaume Ngalema anavyotamba. Vijana wa kocha Patrick Aussems kwa mara ya kwanza msimu huu wanakubali kipigo, wanaondoka CCM Kirumba na kuacha alama zote tatu, na Mbao wanawina alama tatu baada ya kuzipoteza kwa JKT Tanzania katika mchezo uliopita, huku Simba katika mchezo wa pili mfululizo wakishindwa kupata alama tatu baada ya kushindwa kuweza kuzinyakua kule Nangwanda sijaona dhidi ya Ndanda, na wanakuja kuzipoteza zote dhidi ya Mbao katika uwanja wa CCM Kirumba. Dakika 90 za mchezo ligi kuu kandanda Tanzania bara, Mbao Football Club bao 1, Simba Sports Club 0.
Ni ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu 2018 2019. Mbao FC wakiwa wanatakata dakika 90 wakijizolea pointi 3 na ushindi wa goli 1 nyumbani, na goli hilo likiweza kufungwa dakika ya 27 na Saidi Hamisi. Na kwa hivi sasa tupate sasa fursa ya kuwasikiliza makocha pamoja na manahodha wanazungumziaje mchezo huu. Kwa haraka haraka nikianza na kocha Amri Saidi. Ulikuwa mwajiliwa wa Simba ukiwa unaitumikia na ukiwa nahodha wa kikosi cha Simba. Waeleze watazamaji wa Mshike Mshike, ulijisikiaje, taswira gani uliipata wakati timu hii inakuja, wakati unakwenda kuifunga lile goli?
Mimi kusema kweli, nikiwa ofisini nataka nifanye kazi ofisini na ninafanya kazi kwa uadilifu. Kwanza nimefarijika kupata ushindi huu kwa sababu ni moja ya rekodi nzuri kwangu, kwa sababu mimi ni coach, naweza nikafanya kazi sehemu yoyote, siwezi, na kila ninapokwenda kufanya kazi sifikirii kuweka unazi kwenye kazi zangu. Mimi natenda kazi na vijana wangu nimewajenga vizuri, tumeplan game, tumekuja tumefanikiwa, tumepata point 3. Kwa kweli sisi tunashukuru.
Umecheza kwa kushambulia sana na kwa kujilinda sana. Kwa nini uliamua kutumia mbinu hii?
Nilikuwa nimefanya hivyo kwa sababu nimeshaona Simba walivyocheza katika game zao. Nilianza kuwafuatilia Simba kama mwezi mmoja takriban uliopita baada ya kucheza na Mtibwa Sugar katika mechi ya FA hapa. Kwa hiyo nikawa nawafanyia kazi na katika program zangu kuanzia majuzi nimeanza kuandaa program ya kuja kuwafunga na Simba. Nashukuru tumecheza kama plan imefanikiwa kwa sababu tulikuwa tuna defense na kushambulia kwa spidi, tumefanikiwa, tumetengeneza nafasi takriban kama 3-4, washambuliaji wangu wameweza kukosa, lakini tumefanikiwa kupata nafasi ambayo wameitengeneza. Tumepata penalty, tumepata goli, nashukuru Mungu tumepata point 3.
Tueleze siri ya mafanikio ya kuweza kuwafunga hasa kikosi cha Simba kilichosheheni wachezaji wa kimataifa ambao wanacheza hata katika timu zao za kulipwa, akiwepo Meddie Kagere, lakini Emmanuel Okwi na wachezaji ambao wanaitumikia timu ya taifa wana uzoefu mkubwa sana kama wachezaji wa kina Aishi Manula.
Mimi nasema Tanzania Waswahili sasa hivi watu wana lugha wanayosema rudi nyumbani, nyumbani kumenoga. Mimi katika kikosi changu sijaweka professional, ni vijana kama unavyoona, ni Watanzania ambao wanaweza wakacheza mpira, ni mwalimu tu akiwepo. Kwa hiyo kama ukiwa unafanya kazi nao vizuri, wanaweza kufanya kazi. Mimi leo nilikuja kucheza na Simba, sikuja kucheza na majina ya wachezaji. Sasa hivi tunafanya kazi vizuri na watoto wangu, vijana wangu, kama umeona wananisikiliza, wananiheshimu, wanafuata maelekezo. Nimepiga hii timu. Kwa hiyo asante sana, nashukuru.
Hongera sana na kila la heri. Naam, hayo yalikuwa ni ya kocha wa kikosi cha Mbao FC, na sasa tunaye mfungaji Saidi Hamisi. Saidi, tueleze umejisikiaje wakati unafunga lile goli? Ulisikia, waeleze watazamaji ni furaha gani uliokuwa nayo na nini unaweza ukakieleza?
Kwangu ni furaha ya kawaida kufunga ile goli, maana yake nimefunga kama timu zingine tunavyoweza kuzifunga.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwanza, maana bila Mungu haya yote yasingetokea. Wachezaji wenzangu kwa kujituma, tumecheza kwa nidhamu, ndio maana tumefanikiwa kupata hilo goli.
Wapinzani wenu Simba mlipata ugumu gani? Kwa sababu ni timu ambayo imesheheni watu ambao ni wakongwe sana na wenye uzoefu.
Kweli wapinzani wetu tuliwaheshimu, maana wenyewe ukiangalia kwa jina ni wakubwa kuliko sisi, lakini sisi tukacheza kwa nidhamu ya kufuata maelekezo, kwani kila kitu kwenye mpira ni maelekezo. Kufuata maelekezo ya mwalimu, ukifanyia kazi na imani unapata matokeo.
Hongera sana na tuwatakie kila la heri katika michezo inayofuata.
Asante sana.
Naam, na hapa tuko na Huseni. Huseni, nini hasa ambacho kimetokea katika dakika 90 na ukionekana ni mtu mwenye majonzi kubwa kuweza kufungwa na Mbao FC? Ni kitu ambacho hukukitegemea au?
Ya, ni kitu ambacho kiukweli mpira na matokeo, lakini hatukutegemea kabisa kwa jinsi tunavyoandaa na jinsi tulivyokuwa tunaheshimu mchezo, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza salama.
Huseni, imetengeneza nafasi nyingi sana upande wa safu ya ushambuliaji wameshindwa kujisumia. Wewe unadhani tatizo lilikuwa wapi? Ni kutoelewana kwa mabeki, kwa washambuliaji au ni haikuwa bahati?
Mimi naweza kusema tumefanya kile ambacho tunajifunza na mwalimu, japokuwa nafasi tu ambazo tumeweza kuzipata tujazitumia, lakini ndo game. Tunashukuru tu tumemaliza salama, ndo game.
Nini sasa ambacho unawaeleza mashabiki wenu, kwa sababu mchezo ulioisha mlitoka sare kule Mtwara dhidi ya Ndanda FC na leo hii mnaweza kupoteza mchezo ikiwa ni mchezo wa pili mnatoka ugenini?
Waendelee kutusupport sababu hii sio kombe, ila hii ni ligi, ligi na michezo mingi. Kwa hiyo waendelee kutusupport, wasife moyo, na mimi ni michezo inayokuja tutafanya vizuri.
Pole sana Huseni na kila la heri.
Asante.
Naam, na hapa tunaye meneja Abasi, mchezo umemalizika lakini matokeo kwenu hayajafurahisha mashabiki. Nini tatizo?
Kwanza tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mchezo salama bila majeruhi yoyote. Hilo ni kushukuru pia. Matokeo hayafurahishi kwa sababu tumpoteza mchezo, na matokeo ya kupoteza hamna mtu ambaye anaweza kumfurahisha. Lakini kama unafahamu mpira ni mchezo wa makosa. Tumeona makosa na nafikiri mwalimu naye ameyaona, tunaenda kuyafanyia kazi kwa sababu tuna mechi inayofuata Jumapili. Kwa hiyo sasa mechi hii imekwisha, sisi akili, mawazo na kila kitu, nguvu tuhamishia kwenye mechi inayofuata siku ya Jumapili dhidi ya Stand.
Uko karibu na mwalimu. Nini tatizo? Inaonekana kufanya mabadiliko ya mara kwa mara kwenye safu ya ushambuliaji. Ni kwamba bado hawajaelewana au?
Ya, unajua mpira ni mchezo wa makosa na mchezo wa kutrain. Kwa hiyo kadri siku unavyoweza kutrain ndivyo hivyo mwalimu anapata kikosi. Kama ingekuwa tunaamka tu kutoka nyumbani leo anakuja mwalimu anakuwa anabahatisha, lakini anapanga kutokana na jinsi watu wanavyotrain. Yule ambaye ametrain vizuri ndio mwalimu anaanza kumwanzisha. Kwa hiyo anaweza kaanzishwa hapa kwa sababu kwenye training amefanya vizuri, lakini kwenye mchezo hakufanya vizuri. Ndipo hapo mwalimu anaweza kufanya mabadiliko kumtafuta mwingine, lakini lengo ni kutafuta matokeo.
Naam, mlianza kwa kasi kubwa sana mkiwa nyumbani, mkiwa mnafunga mechi zote mbili, lakini mara baada ya kuanza kutoka kwenda ugenini, mambo ya mechi ya kwanza ilikuwa ni sare na leo mnapoteza hapa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Nini tatizo? Ni kwa sababu mnatoka ugenini au mambo bado hayajakaa sawa au ni pressure kuwania kutetea ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara 2018 2019?
Tatizo hakuna, inaonekana tatizo kwa sababu tumpoteza mchezo, lakini hata wale sio sisi pekee tumpoteza. Katika ligi kuna watu wamepoteza na tunaendelea kupoteza. Kwa hiyo tatizo hakuna, huu ni mchezo wa mpira, una matokeo matatu. Una matokeo ya kushinda, kufungwa na kudraw. Japo haya mawili watu hawapendezewi sana. Kila timu inajiandaa kuja kushinda. Kwa hiyo tunapotengeneza nafasi tunashindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi moja ya penalti wameweza kuitumikia, ndio imekuwa hivyo. Lakini sisi tunaamini kwamba hili ni ligi, hii ni ligi na sio mashindano kusema kwamba ni mechi ya kombe ukifungwa hivyo unatolewa. Yule ambaye atakayemaliza vizuri ndio atakuwa bingwa. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba bado tuna nafasi, tunaombe tu washabiki wetu tuwasisononeke kwa matokeo haya ambayo tumewapatia. Tunaamini kwamba tunaendelea kujipanga, waendelee kutusupport. Mechi ya Jumapili inayofuata tutaendelea kuwafurahisha.
Kila la heri.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.